Okay, wapendwa wasikilizaji pia watazamaji wa kipindi Mtazamo wa Wasanii, hapa ni kaka Rich Road Rajkan. Tuko na mzee. Ukisikia mzee manake mzee, mzee wa busara, mzee wa matiere, mzee wa zamani na sasa ni kijana, ndio anasemaje. Bwana mzee Kazembe Vianney, mjambo.
Jambo sana bwana mhariri, ni mimi nashukuru tena kuona unanipokea kwenye mitambo yako.
Kabisa.
Asante sana.
Na mzee, kwa siku ya leo niliona ulikuwa unatupatia matiere, kwa tupatia kabisa matiere, hatukumaliza lakini bwana muda tu tunakujua.
Ndio leo tulikuwa mwa atelier juu ya conservation ya culture ya Kivu. Comment tunaweza conserver culture ya Kivu? Na hapo tulikuwa na nukta ambazo tumezungumzia. Naweza wauliza, niwaonyesha wa participant kwamba unajua Congo ni mchangano ya materre coutumière. Donc na kila coutume ilikuwa ni maorganisation, kila coutume inakuwa na asili yake na tradition ya kwake, na unajua kwamba tradition ya ile culture ya mtu njo identite yake. Huko kama hujue culture yako huko sasa vile mtu mwenye una carte d'identité. Na wajibu wetu sasa, wajibu wa vijana leo ni kuchunga ile culture yetu, ile identite yabo. Ndio kitu tulikuwa tumezungumzia kabisa mwa atelier ya leo.
Na issue inaitwaje ama niseme atelier inaitwaje?
Atelier
Hii organisation au hii activité inaitwaje?
iko rencontre croisée des lulangistes.
Lulangiste maana yake nini?
Lulangiste ni wale ambao wana ailleurs wanawaita wa griot. Donc ni sisi ambao tunatumia ala muziki wa asili, tunatumia vyombo vya kiasili. Ni sisi ambao tunalinda parce que nous sommes des gardiens, si tuko wa conservateur wa culture. Njo ile ba lulangiste, iko rencontre croisée des lulangistes.
Na instrument ngapi ama vifaa ngapi ambavyo vitatumika kwa siku ya kesho, sababu tunasikia kwamba kesho ndio itakuwa hatari.
Kwa siku ya kesho mimi binafsi nitatumia mnuna.
Mnaona
Mnuna iko likembe, iko sanza, iko chombo yangu ya asili. Donc c'est une journée spéciale sababu ile ni chombo ambao hayati Kazembe tate alikuwa kanapigaka, baba naye alikuwa anapiga kumnuna, na hivi najitokeza kabisa sababu mambo ya gita siko, mambo ya synthé siko, kesho niko kabisa ule wa asili. Donc le Kazembe d'Izinza, l'homme d'Izinza va jouer au likembe.
kabisa, kesho mtakuwa walulangiste wangapi?
Najiandaa kwangu mimi binafsi, najua tutakuwa wengi, lakini mimi nimejiandaa kwangu binafsi. Donc wasikilizaji na wapendelevu waje kesho wajue kwamba Kazembe atakuwa pale, mwingine atajitetea huko mbinguni, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe.
Kabisa kabisa. Naam. Bana, mzee Kazembe Vianney, kulikuwa pia baadhi ya maswali watu wanasema
Imagine kitu ya wazungu bwana. Culture ni culture, sababu kuna utamaduni. Sisi tunakuwa na utamaduni wetu.
Okay.
Katikati ya utamaduni wetu hawatakwambia kama ni maji. Ukaangalia hata ndani ya Biblia, Yesu alikuwa anafanya miujiza, ni maji yenyewe inafanyika kwetu, ni maji, ni miujiza tu ile ile Mungu anatenda inafanyika katika mila yetu na utamaduni wetu.
Manake niseme kama mpaka hii ingali inafanyika leo, ingali kitu miujiza, haiko kitu ya maajabu kabisa.
Kuna ile yenye iko surnaturel, le metaphysique, lakini nakwambia ndani ya asilia zetu, ndani ya culture yetu kuna miujiza ya Mungu, kuna maajabu yenye Mungu anatendaka. Sasa unaona baba yetu banaendaka ombea manani mashamba wakati ya mubande, eh?
Naam. Kabisa.
Si kuna kwa maseremoni, kuna kwa ile kukakila mikako tunaitaka, mtu alikuwa na zambi, alifanya makosa, anaendaka kwa mwami, na tunavuta zile zambi.
Naam.
Una comprendre? Donc zile ile mamlaka yote Mungu alikuwa anapatiana ile inakuwa kama Biblia yote tulikuwa nao ma culture yetu, wasitudanganye kuja kutoa culture no.
Na watu wanasema kabla kuja hizi dini ambazo ziko kwa siku ya leo, kulikuwa dini zile za zamani za asili.
Sio kusema dini hakukuwa dini za asili, si tulikuwa na muabudu Mungu mmoja tu, Mungu yule muumba. Sababu mimi nikakukamatia etude comparative ya nikisema niseme imani ya Mlega kulinganisha na maandiko matakatifu ya leo yenye wazungu walituletea, utakuta sie tuko nakamata Biblia na ile lugano lwa mseme kwetu epopede mseme, utakuta vile vitu vyote tulikuwa na viishi, sababu Mungu muumbaji tunamuita kule Itula Kinkunga, Mungu ule Itula, le faiseur, le créateur.
Okay. Kabisa.
Yesu tunamuita Mseme, Maria tunamuita Nyamitete, Maria Magdalena iko mbila mtambo balume bose kule kwetu. Unakia kuta ile kanisa ile ilikuwa tuko na lusu ile lubunga muko mpaka luetenge ile altare iko pale na pale kwenye nane. Donc byote tulikuwa navyo, ile upendo ulikuwa naombewa kwa watu. Le peuple le plus les hospitaliers de l'Afrique centrale, c'est le Mulega par exemple kwetu, ambao anapokea watu wote, ambaye jamii anakulia mubaraza. Donc hata mpita njia kwa Mlega utakula.
Kabisa.
Unaona kama sisi tulikuwa nashika ile maandiko ile ilikuwa kwetu. Ukaenda kule Kubwami, tupae comparaison na zeziko makanisa ba évêque ba curé banana, tuko na bami ya Kindi, bami ya Yano, bami ya Ngandu.
Ilikuwa
Donc iko maétapes mpaka utafika kwa diacre.
kabisa.
Donc ile organisation zote shi tulikuwa nazo kwetu, Biblia ikukia tuongezea kitu bali bikutaka viko kwetu we.
Kabisa. Na kwa kumalizia, wazungu walikujaga kwa kabeba mila ambazo zilikuwa za huko, akatuambia na hizi hazifai, inabidi mtumie hizi. Sasa leo mnatafuta rudisha zile, muone kama ni kama vile mnatangaza vita na wazungu.
Atutafute wakasema yetu ilikuwa mbaya. No, walikuja sababu ya koloni. Ilikuwa ni ukoloni. Ukauliza nani discours ya Roi Leopold II alisemaka, anatuma wakoloni, anasema munaenda Afrika, munaenda Kongo, mnajua kama wale watu wanamwabudu Mungu wa kweli, lakini kwa kuwaiba mali zao muwadanganye kama bili vibiko navyo ni zambi, bile ni shetani na vyetu njo vizuri. Basi uniambie, zamani ilikuwa ukagusa hata oro, unaenda tubu kwa padiri, unaenda ungama. Sasa wakati unagusa oro, utajiri wako Mungu alikupatia, na uende ungama, inakuwa zambi. Sio kama walikuwa ni kutupora tu, hakuna kitu ilikuwa ingine ya ajabu.
Kabisa.
Inabidi tunasimama kwenye msimamo wetu, tuheshimie mila yetu, tuheshimie utamaduni wetu na tutaishi, sababu pale tutakuwa tumebarikiwa. Unaona kama tuko na malédiction ya mingi leo, vijana wetu leo kisasa wanakuwa na malédiction sababu gani? Culture hawana, wana perdre identité yao na inakuwa malédiction kabisa, sababu wanapotea.
Kabisa.
Hii ni banakuwa acculturé, ile mabaya yote wanatenda inaenda kinyume na asilia zetu, inatuma tunapata laana sana.
Asante mzee Kazembe Vianney. Mimi naweza kama kwa kumalizia kwa mwisho, kama unaweza turudilia program ya kesho inakuaje, ama niseme ya leo kisha ya kesho inakuaje?
Ndiyo, ya leo ilikuwa atelier sur la conservation de la culture. Kesho tutakuwa na ile prestation ya nani ya walulangiste na wana mamets typique, parce que mets typique ni ile machakula yetu ya asili itakuwa exposition. Donc tunawalika watu waje wengi, waje wengi, hawatakuwa déçus. Na bitu kama hii ni bitu ya kuunga mkono wakuu viongozi wa gouverneur kama vile wa gouverneur wa ama wa culture, wapendelevu wote wa culture, muje wengi sababu tuko pale, hamutakuwa déçus.
Kabisa. Bana, ilikuwa ni Kazembe Vianney, tunakuwa tunamaliza kipindi chetu mtazamo wa wasanii kwa siku ya leo. Mzee Kazembe, tunakuwa tunakushukuru.
Ni mimi nashukuru. Hapa ilikuwa ni Kazembe Vianney Lukumbi, système za Balega Taziku Lasilaga Kuteko Ntsungo, icône de la musique Lega, président de la synergie des artistes musiciens Lega de MMU Tulongo Twa Balega, et puis président de la synergie des artistes folkloristes du Kivu, Safolki en sigle.
Asante Kazembe, tunakuwa tunakushukuru.
Ni mimi nawashukuru.